Mzaramo, hongera kwa ushindi, lakini pia utuambie mapokezi ya wanakigoma yalikuwaje na jinsi ambavyo unaona nyomi bado ni kubwa.
Kwanza tunashukuru kwa ushindi. Timu yetu imepambana na imepambana pakubwa, kwa sababu muhimu ilikuwa inatakiwa pointi tatu, na pointi tatu tunapata vipi? Tunatakiwa tupambane ili tuweze kupata pointi tatu. Tunashukuru mapokezi ya wanakigoma yalikuwa mazuri sana, ukiangalia mwenyekiti wa mkoa, lakini kina Papa Khaifu wamepambana kuhakikisha kuwaweka wanakigoma pamoja na kuja kuishangilia Simba yao. Wanakigoma leo uwanja wa Lake Tanganyika waliujaza kabisa, ulikuwa full house. Kwa hiyo hii ndio furaha ya timu kubwa inapokuja na kuweza kuujaza uwanja namna hii. Lakini tunashukuru kama kawaida tulitaka kuipata pointi tatu, tunashukuru tumepata, kwa sababu tukiangalia hata jana umeona Ngedere kanywishwa chai Bukoba. Siku zote nasema Ngedere sio kwamba hataki chai pa kuipata, lakini kutokana na uhaba wa sukari jana akanywishwa chai nzuri tu, karizika na akaamua kukaa kuona kwamba hichi alichokipata amestahili. Kwa hiyo Simba sasa tunasonga sehemu nyingine, tunacheza songa sehemu nyingine. Ndio maana jana baadhi ya watu mnaowaoji wale jamaa zetu wa Yanga ulikuwa unaona ndo wanarudi kule, mara sijui Chama, hawawazungumzii mechi yao, wanamzungumzia Chama, sijui Chama mkubwa kuliko Simba, sijui Simba atapoteza na Mashujaa. Haya ndo tunasemaga kobwi na umoto midevu yokwaka, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Wakati huo sasa tunahakikisha Simba tunakwenda mbali kuhakikisha kwamba tunawazidi pale walipokuwa.
Sawa bana, kikosi chenu tumeona rotation ya kikosi ikifanyika kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia leo wachezaji wale waliosajiliwa katika dirisha dogo wameanza wawili, Fredi pamoja na Babakari. Kwa upande wako performance ya timu kwa ujumla unaizungumziaje na matarajio yako ni yapi kuelekea mechi zijazo?
Sio hivyo tu, Simba usiwataje hao wawili, unataja kila mchezaji. Simba ina kikosi kipana, hatuwezi kunani. Si umewaona wale wenzetu kikosi chao kaukankuvae. Watakaoanza watakaoingia jua mshipa, kwa sababu tumeona jana hata walioingia hawajaweza kufanya chochote. Lakini Simba unaona nje, unamuona Luis Miquissone, unamwangalia Clatous Chota Chama, lakini unamwangalia kila mtu yuko nje ambaye unajua akiingia anakufanyia mambo mazuri. Kwa hiyo hii ndio Simba. Ukimwangalia Hussein Kazi sasa ameamua sasa kufanya kazi kweli. Ndio maana tunasema nyumbani kwa Chefondo, nyumbani kwa Inonga kuna kazi kwa ajili ya Hussein Kazi. Lakini ukimwangalia Baba Kasa, unaona sasa ile fitness yake aliyocheza Zanzibar ilikuwa low, lakini sasa leo imekuwa high. Tunaona kwamba anachukua mipira, anapeleka, anaenda kuiomba, anapiga pasi za kwenda mbele na nini, anapokonya mipira. Kwa hiyo sasa naona kocha wa fitness kashamweka sawa, sasa anakuja vizuri. Lakini uje kuangalia Kibu Dennis wakifanya mchezo kila siku watatulaumu kwa ubora wa wachezaji wetu na ubora wa Kibu Dennis na wengine. Ukiingia kwenye 18 wachezaji wanatakiwa wawe na heshima, la sivyo watasema kwamba Simba kila akicheza na timu anapata penati, wakati penati iko sehemu ya mchezo, kwa sababu akishafika wewe ukikaa naye mita mbili lazima akuchukue, na anapokuchukua wewe nyuma unachotakiwa ni kucheza rafu au muache wafunge. Kwa hiyo hicho ndio kitakachokuwa kutokea. Tunakwenda Tabora, wana Tabora watusubiri, Mzalamu Kalonga dikupatire Odina muombezi, kitakachomfika hakuna wa kumuombea.
Bana, jana tumeona Inonga amefuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya kombe la AFCON. Hatujazungumzia kabisa hii, hatujaipa ukubwa kiasi kile Mzaramo. Hebu Inonga unamzungumzia?
Ujue mpira ni mchezo wa wazi, vitu viko wazi, huwezi kusema kwamba viko kwenye bakuli vimefunikwa, vitu viko wazi. Kwa hiyo inaonekana Inonga. Sasa sisi sio watu wa kusimulia sana kama wenzetu. Unajua wenzetu sisi mashokolo mageni, wangekuwa wao na wale wachambuzi wao wa mchongo kila siku wangekuwa wanaanza kuandika sijui yeye nani yeye nani, lakini Inonga anayoyafanya huko ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo na kila mtu anajua anayoyafanya huko ni makubwa. Akimaliza huko atakuja kimataifa, tukamkukusue Aseki, tuje kummalizia hapa Juaneng ili tuingie hatua ya robo finali, au tumwache yule ngedere asiyotaka chai. Lakini pa kuipata ndo mtihani.
Kumbe anaitaka.
Jiko atapata wapi? Sukari wapi? Ndio maana jana kanywishwa, kwa sababu sukari ilikuwa ipo ya kutosha.
Bwana, shukrani sana.
Mzaramo, kuna nafasi moja alikosa pale Freddy Michael. Nimeona clip nyingi watu wanaanza wanaipost hiyo tu amekosa, wanaanza kumshusha yani.
Fred ndo kwanza ana siku mbili, hata wiki moja ana, ndo kwanza ana mechi mbili.
Umeona? Kwa hiyo kama ana mechi mbili, lakini muangalie kukosa kwake goli, sisi hatulalamiki. Tunamwangalia Fredi anafanya nini. Tumecheza Chamazi FA, umemuona Fredi kachukua mali kaipiga pasi nzuri, lakini leo kapiga assist ngapi? Saido kakosa. Saido kakosa, hasemi Saido, lakini anasemwa yule mpya. Ukiona hivyo wanamuogopa, makubwa yanakuja, ya makubwa yanakuja. Fredi atakuja kufanya makubwa ambayo wanasimba wote watafurahi.
Ni woga umeanza mapema.
Yeah.
Ni woga mbona umeanza mapema?
Hakuna uoga, ndio maana lazima waogope.
Kama watu wanaogopa, wanamuogopa Fred.
Jana wamemchezesha yule mchezaji wao ambaye walikuwa wanatamba kwamba yuko vizuri, lakini umekaa umemwangalia Bwede aliyopiga kichwa cha offside na kichwa moja tu kimemgonga utosini kwenye kichogo, kimeenda ovyo kabisa, kipa kakidaka. Kwa hiyo tumeangalia mguu wake, hajapiga hata shuti moja lilolenga lango au iliyotoka nje. Kwa hiyo tumeangalia tukisema sisi katika usajili wao huwa wanasajili madunduka, lile nalo moja la dunduka, hamna kitu. Kama hiyo mikimbio ndo kama walioipata kwa Skudu Makudubela. Unakumbuka alienda mikimbio sijui 60, vibaskeli viwili, mwisho wa siku akavunja ungo akatolewa nje. Hana alichokifanya. Asante sana.